Hello my guys, asante kwa kufuatilia simulizi zangu, nawashukuru sana, ila msisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili usipitwe na simulizi zijazo. Pia napenda kuambia kwamba leo nahitimisha mkasa wa Tamara. Tunaishia hapa. Namshukuru sana Tamara kwa kuniamini na kunipa simulizi yake na nimeifikisha hapa. Hakika tumejifunza vitu vingi, mengi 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 tumejifunza na tumejua kwamba ukitenda mabaya, ukimtendea mtu mabaya, basi utalipwa hapa hapa duniani kama ilivyotokea kwa mamake na Tamara. Lakini pia kama yeyote ambaye ana kisa kimemtokea cha kweli ambacho kitakuwa cha kufundisha, kuelimisha, basi anitafute WhatsApp kupitia namba 0715 16 39 98. Utanitafuta kupitia namba hiyo, utanitafuta kupitia WhatsApp, kisha tutawasiliana vizuri na tutakubaliana namna gani nitaifikisha historia yako katika jamii. Basi tuendelee katika kuikamilisha mkasa wa Tamara. Baada ya kuona ile meseji katika simu ya mume wangu, iliniumiza na nikamuuliza mume wangu, kwa nini? Akaniambia, Tamara, usijali. Usijali kabisa, usijali, usijali. Kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na kama tumeshaenda hospitalini na tumeambiwa hatuna tatizo lolote, ina maana tunachosubiri hapa ni wakati sahihi uliokuwa Mwenyezi Mungu. Tusiforce Tamara. Usianze kwenda sijui kwa waganga, usianze ni hivyo, utakuja tujute baadaye. Nikamwambia mume wangu, sawa, asante, nakusikiliza wewe tu kwa sababu wewe ndiye mume wangu. Akaniambia sawa, maneno ya ndugu zangu yasikuumize. Mimi siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Ni kweli, kusema kweli nafurahia ndoa yangu. Kusema kweli ilipita kama miezi mitatu hivi. Maana hapa naanza kuhesabu tena, hapa ni mwaka wa pili tunaingia. Mwenyezi Mungu alinijalia nikapata ujauzito. Kwa kweli nilifurahi sana. Nikamwambia usiwaambie ndugu zako mapema. Subiri yaani waje washuhudie tumbo, kwa sababu hii ni pembe la ng'ombe, halifichiki. Ni kweli wameanza kuongea maneno yao kama kaida yao. Mwisho wa siku akaniona tu tumbo hilo limeumuka. Kila mtu anashika mdomo, wanaanza kujiongelesha, wanaanza kujichekesha. Lakini nikaelewa kwamba ni kweli katika familia watu wanapooana, familia hutegemea kuona matunda mazuri. Lakini sasa katika kufikisha ujumbe, watu wengi huwa hawana subira. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupatia tulichokuwa tunakisubiri kwa muda mrefu. Kweli tukasubiri, baada ya miezi 9 nikaenda kujifungua. Oh my God, Mwenyezi Mungu amenifanyia maajabu. Nimejifungua watoto 4 mapacha, wakiwemo wa kike wawili, wa kiume wawili. Yaani ilikuwa furaha kubwa sana katika maisha yetu. Kwa kweli kila mtu anaona kweli wakati wa Mungu ni wakati sahihi. La sivyo mngeanza kusikiza maneno ya watu, mngeanza kuhangaika kwa waganga wapi na wapi. Lakini tazama, naambia kweli, yaani kile nikimtazama mume wangu ni anafurahi, anafurahi, sijapata ona. Namshukuru Mwenyezi Mungu tuna uwezo wa kuwatunza familia yetu. Kwa hivyo kwetu sio shida. Tulifurahi na tulipokea zawadi hii. Naweza sema kwamba mpaka sasa naendelea na mume wangu. Tuko hapa hapa Dar es Salaam, tunaishi vizuri, Mwenyezi Mungu atujalia. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hivi watoto wetu ni wakubwa. Watoto wetu wapo darasa la 3 katika shule ya International, shule nzuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kusimama nasi. Kitu pekee ninachoongea ni kwamba kama unampenda mtu, mpende kidhati, mpende jinsi alivyo. Usiogope matatizo yake. Lakini pia uvumilivu unahitajika sana. Na katika mahusiano unahitajika sana utoe moyo wako, yaani unavyomkubali mtu, mkubali kwa dhati ya moyo wako. Lakini pia na wewe pia ambaye unapendwa, basi tambua thamani ya yule mtu ambaye anakupenda. Nimefurahi jamii kusikiliza simulizi yangu. Namshukuru sana msimuliaji, asanteni. Lakini pia namshukuru Mungu, hata watoto wangu hawana maambukizi ya virusi.